Kwa wale wenzangu na mimi, enzi zetu sisi hakuna pampers, ni nepi za kufua kwa mkono, na una uhakika hayo maji unayamwaga wapi. Siku hizi kuna hizo pampers, nepi za kisasa, anatumia ikitoka pale na kwenda kutupwa, na ndani yake ina mzigo, ina kinyesi cha watoto au ina haja ndogo ya watoto, zinatupwa hovyo. Kuna baadhi ya watu wanazitupa kwenye vyanzo vya maji, maana yake wanalisha wenzao kinyesi. Jambo hilo halikubaliki kabisa, na msikubali likatokea kwenye maeneo yenu. Fuatilieni, kama hakuna dampo, tafuteni eneo ambalo linajulikana hilo ni dampo, liwekeni katika hali ya udampo na liwe linatunzwa, kwa maana hizo takataka zinapoongezeka basi kuwe na namna ya kuzipunguza. Tumeelewana? Kwa hiyo usafi kwa ujumla kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna kuzuka kwa magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na uchafu na utupaji hovyo wa takataka za kila aina. Tanganyika yuko wapi? Wananchi watatu pale wamepoteza maisha kutokana na kipindupindu. Sasa jambo hili si jambo zuri, lakini pia kwa kule Karema na Ikola nilielekeza siku ile mimi pamoja na wenzangu kwamba wananchi waache kutumia maji ya ziwani. Kama ni kisima basi kiwekewe dawa itakayotibu maji ya kisima, wakati vipimo vile vikiwa vinaendelea kupimwa kuona kwamba kuna maji yoyote ambayo yamechafuliwa na vimelea vya kipindupindu. Naamini kazi hiyo inaendelea kwa ufanisi na kwa kusimamiwa na mkuu wa wilaya pamoja na timu zake kule Tanganyika kuhakikisha kwamba maambukizi zaidi hayatokei. Kuna mradi wa maji kwenye eneo lako, hakikisha unajua huo mradi unatoa maji katika vituo vyote na katika masaa ambayo kila mwananchi atapata fursa ya kuchota maji safi na salama na kuyatumia. Kwa hiyo maeneo yote bila kujali kuna ugonjwa au hakuna ugonjwa, mkapite kutathmini. Kama kuna visima vifupi ambavyo havijafuata utaratibu, vifukieni hivyo visima kwa kushirikiana na wenyewe, au pelekeni dawa za kutibu maji zitakazohakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi na maji salama. Katavi oye!